Unaangalia Swalahu TV, elimu ni ujanja.
Alhamdulillahi ala ni'matil islami wa kafa bil islami ni'matun. Nam, wapenzi wa kipindi chetu cha ujumbe wa wiki, tunaendelea tena leo katika wiki nyingine kupeana zile faida za wiki. Anwani ya leo, ujumbe wa leo unasemaje? Man tadakhala fi ma la ya'nihi sami'a ma la yurdihi. Man tadakhala fi ma la ya'nihi sami'a ma la yurdihi. Yeyote yule mwenye kuingia kwenye jambo ambalo lisilomuhusu atakutana na mambo ambayo yasiyomridhisha. Man tadakhala fi ma la ya'nihi sami'a ma la yurdihi. Yeyote yule atakaingia jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomuhusu. Kwa hiyo si vizuri kuingia ima kwenye maneno, kwenye mambo ya watu, naingilia jambo ambalo wewe halikuhusu. Na maana ya msemo huu ni nini? Man dakhala fi shay'in ghairu an yu'dhana lahu sayasma'u ma la yuriduhu. Yoyote mwenye kuingia kwenye jambo lisilomuhusu atasikia yale ambayo asiyoyahitaji. Bi maana kama ukiingilia ugomvi utachezea kichapo, kama ukiingilia majambo ya watu utakutana na vitu vya watu ambavyo wewe hauliziki kufanyiwa, lakini yote sababu kubwa umeingilia. Na hii ni katika hali namna gani Uislamu unavyotufundisha akhlaki za Kiislamu. Si Muislamu si vizuri kuingia majambo ambayo yasiyokuhusu, si vizuri, tujiepushe epushe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo ambayo yasiyomuhusu, sababu kitendo cha kuingia kwenye majambo yasiyokuhusu utakutana na vitu ambavyo hutoridhika navyo. Sasa kila mmoja ajiangalie namna gani tuna